Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua kumuhusisha mwanabiashara Francis Koome Njogu na sakata ya madai ya mafuta ghushi kupitia kampuni yake ya Gulf Energy Limited. Viongozi wa wadi katika kaunti ya Meru wamejitokeza kupinga vikali kauli hizo. Wawakilishi wadi hao wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Meru Ayub Bundi wamemkashifu ama wameyakashifu matamshi ya Gachagua wakisema yanaingiza siasa katika masuala ya biashara.
Mheshimiwa ni nani? Kuja kidogo. Oh, sawa. Hata hapo sawa.
Mtu achaguli marafiki zake. Njogu ni rafiki ya president, na kama kuna kitu anafanya ni ile kitu iko ya halali, na kama ni maneno ya mafuta, sisi ile kitu tunajua tukiwa watu wa kutoka Meru wenye ucontrol mafuta hii nchi ni Wakikuyu. Ule mtu tuko naye ni moja tu, huyu Njogu ndiye ambaye anauza mafuta, na tukuelezee kwamba Njogu si ati ndiye ana regulate mafuta vile bei itaenda juu ama itaenda chini.
EPRA.
Yeye ni muuzaji wa mafuta kama wengine.
Sasa kwa sababu watu kama Njogu na wengine wamekataa kukua extorted pesa ya kuenda kufanya rallies za hii chama yake, sasa unakuta ndio wameanza kumtarget. Namba 2, wanataka contingency ya watu ambao wamefuatana na wao wote wakuje kwa hoteli kama ya huyu jamaa walale hapo for free, eti ndio kwa sababu asitarget biashara zake. Kwa hivyo what we want to say is some of the reasons why unaona kama biashara za mtu kama Njogu unaona kama wameanza kumtarget sasa ni kwa sababu he has refused to succumb to pressure na extortion ya kwamba lazima afund activities za political activities za hii chama.
Na kama ako na makosa asiende kutangazwa kwa public meetings kwa wanasiasa kuenda kumkashifu. Huyu si mwanasiasa, huyu ni mtu wa biashara. Kama ako na shinda ama kama ako na shinda na yeye ama kama ako na makosa yote ashikwe, aadhibiwe. Lakini sisi hatutaki mtoto wetu ambaye amesaidia watu sana na ambaye tunamuenzi hapa Meru, hata kama yeye si mtu wa kuongea, ametusaidia sana na tunajua ile kazi anafanya ya mafuta, anafanya kazi safi na amefanya.